Pambano lipo.
Yeah, he's saying that he weighed at 53 something and you at 52 something. Is that correct? Yeah, so he's saying that the bout is there tomorrow. Tunaenda kuona mkanda huu ukitetewa. Tunaomba mkanda unyanyuliwe juu, Watanzania waweze kuona mkanda huo na Anatoli hapo. Nyanyua mkanda, inabidi ubaki upande huo huo. Anaunyanyua mkanda juu. Mkanda ndio huo wa WBC, yani hiyo ni World Boxing ya Africa Championship. Kesho utakuwa unatetewa kwa mara ya kwanza na Ibrahim Mafia kutokea Mafia Boxing, Ibrahim Tech Mafia. Safi sana, akiwa anapambana na sio mwingine ni Lusizo Manzana kutoka South Africa.
Unaanza unianze?
Kwanza watazamane.
Watazamane.
Face off.
Face off hapo.
Look at him in the eyes. Vua miwani hiyo tuone kama kweli unaona au vipi. Anaambia sivui miwani, ananiambia nakuchungulia humo humo. Anambia wewe unanijua unanisikia? Wewe mbona kama mbavu nyembamba? Anambia mimi mbavu nene nitakuchapa. Utajua kesho. Picha nzuri kabisa pale zimepatikana. Asante. Asante. Akashtuka. Akajua inachomoka.
Wasiwasi. Ngoja tusikilize maneno mafupi.
Tunyanyue kwanza mikono miwili yao kuonyesha pambano lipo.
Baada ya hapo tunanyanyua mikono.
Pambano lipo siku ya kesho. Safi kabisa. Asante, picha nyingi tu. Nzuri hiyo. Haya, anza huko. Let's see a few words from your opponent before you go and from you too.
Ibrah Mafia, wewe ni mmoja kati ya vijana ambao taifa linakutegemea pia, ni mmoja kati ya vijana ambao unakusudiwa kuja kufanya mazuri makubwa. Zungumza neno moja kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kesho dhidi ya mpinzani wako. Unateteaje mkanda?
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile niweze kumshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, na pia vile vile nataka kumwahidi kuwa nitahakikisha kwa namna yoyote mkanda unabaki.
Wasiwasi.
Mimi nimemsikia Ibrahim Mafia akiongea na Watanzania wote pamoja na fani wake namba moja Wema Sepetu atakuwa anafuatilia, maana anampenda kweli kwenye upande wa ngumi. Hey, tunarudi kwako my brother. He's saying that tomorrow you're leaving with nothing but your ticket that you came with, and you leave with your ticket going back home. Coming to the belt, you live with no belt. What do you have to say?
First of all, thanks to Mafia Boxing Promotion for having me here. Coming to what he's saying, he has to say it because he's in front of his people. He knows he's bluffing. I'm living with the belt here. I'm coming here to teach him a boxing lesson. And if he gets out of the line, he's going out.
Sawa. Amesema hayo ni maneno tu kwa sababu umeona watu wako hapa ndio wapiga piga kelele hivyo, lakini kesho yanaondoka na huo mkanda namna lolote utakalomfanya. Na nyinyi amesema amewasikia mnasema eti yeye mzembe. Anaambia yeye sio mzembe, kesho mtaona. Atampiga yule mpaka mumshangilie yeye. Ndio kasema hivyo.
My young boy, I want to tell you something. Boxing is not mouse. And I will show you something tomorrow. So I don't want to talk too much, but I want to show you what the meaning of knockout ya mama. Thank you.
Hapo simeelewa. I mean, you have understood, eh? Yeah, yes, thank you. So tomorrow the bout is on. Makofi mengi sana kwao.
Bwana DJ, naomba washushe kwenye stage.
Representative kutokea kule WBF ambaye amekuja na mkanda. Do you have any word to say about the belt before we proceed?
It's a very, very big fight, and it's time the world realized that boxers from Tanzania are world class. We got to give credit to the boxers from Tanzania. Very underrated, but world class fighters. And the winner of this fight will qualify to fight for the world title. The eliminator as well as the intercontinental title.
Anasema kwamba Tanzania sasa hivi inajulikana sana kwenye boxing, wenyewe wamekubali na wataendelea kuisupport Tanzania, kwamba wao sio kama wanaonekana ni underdogs, lakini wanaonekana ni watu ambao kwenye boxing wapo vizuri. Wanasema mtu ambaye atashinda mkanda huu atakuwa na uwezo wa kwenda kupigania mkanda ambao ni mkanda wa dunia upande wa WBF ambao ni, you said it's Intercontinental plus
Plus an eliminator.
Plus the eliminator. Sasa hayo mengine ya kizungu sana mimi sijui, lakini kwa sasa ni kwamba tunaingia taratibu katika ulimwengu wa dunia nzima kupitia boxing. Okay, raise the belt high so everybody sees it. That is the belt, huo ndo mkanda utakaopiganiwa siku ya kesho. Wanaume hawa hapa wawili. Okay, please stand together in front, face off to show that the bout is here. Makofi mengi sana jamani, Tanzania tunapiga hatua. Knockout ya mama inatisha. Hatari. Thank you. Thank you.
Moja sasa utanyanyua mikono yao juu kuonyesha pambano hili lipo siku ya kesho kama kawaida. Tunanyanyua mikono juu kuonyesha pambano lipo. Safi kabisa jamani, makofi mengi. Mafia Boxing wanatuhakikishia kwamba pambano hili lipo. Mkanda wangapi mpaka nimesahau tayari? Wanne au wangapi?
Huu ni mkanda wa nne, utakuwa bado mkanda mmoja.
Haya, sasa anza naye huko. Alafu mimi nije kupiga Kifilipino hapa. Salimini leo.
Salimini. Moja katika kitu kikubwa ambacho watu wanahitaji kuona kesho ni pamoja na mechi yako dhidi ya ndugu yako kutoka Philippines. Unamwambia nini kuelekea kesho? Upi mtazamo wako kuelekea knockout ya mama, na hasa bado tukiendelea kufuatilia live na kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni na Sanaa na Michezo inatutazama live knockout ya mama. Unamwambia nini kesho?
Cha kwanza nipende kumshukuru Mungu. Cha pili nipende kushukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing. Ila niwaahidi wa Tanzania, nimwahidi mama yangu Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa mkanda huu unabaki. Yeye bondia mzuri, mimi bondia mzuri. Kwa kesho mchezo mzuri utaonekana. Karibuni sana mashabiki.
Okay, his opponent is saying that he is a good boxer as he is, but tomorrow the belt will remain in Tanzania and it won't go to Philippines. That is what he's telling him. What does he have to say?
Tomorrow he gave a good fight for Adel Rasan. So, Kasim.
Okay. Anasema kesho pambano litakuwa zuri na watapigana nao, lakini mimi nataka nimsikie mwenyewe. Tell him to speak Philippines. It's okay, I understand. Say what you have to say to your opponent.
I want to say to my opponent, good luck to both us, and tomorrow we will see the good fight. I will show the good fight for him.
Anasema mambo ni madogo tu haya, ni kama vile anavyotengeneza zile tambi kule kwa Filipino. Atampiga huyo mtoto mpaka asubuhi. Sio maneno yangu yake, sasa mbona mtukana mie bwana? Lakini sio maneno yangu. Kwani mimi ndio hivyo sasa atampiga. Sasa uje ushuhudie kama atampiga au la, sio mimi, yeye ndio kasema. Lakini kwa kifupi amesema atampiga. I just told them that you're going to beat him. That is all I told them. I told them you're going to beat him. You're going to put him.
I don't know what will happen. We will see for tomorrow.
Anasema hata kufikiria kinachotokea kesho, hataki kufikiria, anasubiri kesho tu auwe mtu aondoke. Ndio akasema hivyo. Makofi mengi sana kwa pambano lipo. Good one. DJ Wachusha. Uko vizuri kabisa, ukiona mkanda umeletwa mpaka hapa ina maana kila kitu kimekamilika. Na mkanda huu utapiganiwa.
Ndio.
Basi mabondia yetu tusogee mbele.
Sogea mbele.
Sogea mbele, mgeukie mwenzako.
Mwambie wa kwenu. Mwambie wa kwenu.
Face off, face off, face off, face off. Face off. Mwangalie mwenzako, mwambie kwamba wewe uko tayari kupambana kesho. Pambano lipo hili. Makofi mengi sana kwao. Tayari kuwaiza kweli kweli. Hey, jamani. Hey. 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 Hasira za nini ye? Vipi huko ndugu yangu?
Huku kwangu unajua sisi watu wafupi huwa hatupendi dharau. Watu wafupi sisi huwa hatupendi dharau. Huyu bwana katesti kama ulivyoona imetoka hapa kati.
Naye karudisha
Sasa bwana mdogo nitunzie hii kesho sasa. Hii ulioipiga hii nakufundisha naitaka kesho sasa mapema.
Tumsikie anasemaje huko kwanza.
Mwambie na kwako kwanza, mwambie na kwako kwanza.
Ulianza kusema nini mwanzoni? Unajua maneno hapa.
Mimi nimewambia hivi wa kwangu hii ulioiona hii
Hifadhi kwa ajili ya kesho.
mapema tu.
Okay. Pagumu. My friend.
Wewe chagua maneno yote bwana.
Ndio nimeanza na my friend.
Lugha yako hiyo.
My friend, what you showed here today, reserve it for tomorrow. The uppercut you wanted to give that guy, wait until tomorrow. Oh, what do you have to say?
Malizia evening.
I'll wait it for tomorrow. I want to teach him boxing only. Yeah, that's the only thing that I want to do to him.
Mdogo wangu wewe bwana asikutishe.
Kwako kweli.
Acha tu nijitahidi kudadavua. Huyu bwana amesema kesho anataka kukufundisha wewe ngumi namna zinavyochezwa. Unamwambiaje?
Bwana huyu kaongea lugha yake mimi sijui au sio? Kwa hiyo mimi na mimi mwenyewe naongea lugha yangu. Naomba mwana ateke changanya. Ushamba teke mea wembe. Kio ingia ateye mshambani ndai.
Sasa wewe wasiwasi.
Mimi huyo, ngoja ngoja. Huyo kila akiongea huwa anajitahidi kujikamua hapa mpaka anatoka jasho na tafsiri. Na wewe tafsiri cha kwetu sasa.
Sema tena nisikie vizuri.
Rudia, rudia waukae.
Namba uyu mwana atekemea wembe akati wa mabosi ateka kotoa mambi. Utekio ine ndio ateka kuti mshamba ndai. Mja mizindo uja mizizi.
Aha, anasemaje?
Kasemaje?
Wana, huyu mtoto kalilia wembe, kesho na mchana nao atamtafuta mpaka bosi wake kamlilie kwamba ulikonipeleka kule wameniua. Wakati wanaongea hivyo kashamaliza. Ndio aliyosema.
Asante kwa kuniingiza chaka. Makofi mengi kwao. Hatua inayofuata hapa wasiwasi.
Yes, Kawaida.
kesho kinawaka. Bwana mkanda, kesho nitaangalia kama unaenda South Africa au unabaki hapa nyumbani.